Tai wanakusanyika pamoja.
Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 kutoka kwa nabii wa Mungu ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mpendwa bibi harusi wa kweli na aliye hai. Wakati Yesu neno mwenyewe alipokuja duniani miaka 2000 iliyopita, yeye alikuja kama vile alivyosema angekuja, kama nabii. Neno lake linatangaza ya kwamba kabla yeye hajaja tena, kule kudhihirishwa kukamilifu kwa utu wa Yesu Kristo kutadhihirishwa tena katika mwili, katika nabii. Nabii huyo amekuja. Jina lake ni William Marion Branham. Mtu yeyote anawezaje kutotambua kwamba kuisikiliza sauti ya Mungu ikizungumza nao moja kwa moja kwenye kanda ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu? Tunajua neno daima humjia nabii wake. Haliwezi kuja kwa njia nyingine yoyote. Halina budi kuja kupitia njia ya Mungu ambayo yeye alitutabiria. Hiyo ndiyo njia pekee litakavyopata kuja. Mungu anasonga mbele moja kwa moja jinsi yeye alivyoahidi angefanya. Yeye kamwe hakosi kufanya kwa njia ile ile yeye aliyofanya daima. Kila mmoja wao alikula kitu kile kile. Wote walicheza katika roho, wote walikuwa na kila kitu shirika. Bali ilipofikia wakati wa utengano, neno lilitenganisha. Ndivyo ilivyo siku hizi, neno lilitenganisha wakati utakapowadia. Tunauona wakati huo unatukia sasa hivi. Neno linatenganisha. Bibi harusi anashutumiwa kwa kumwinua sana nabii, wakati wao wanaposema kuna wengine walioitwa na Mungu, watu waliojazwa na Roho Mtakatifu wa kumwongoza bibi harusi leo. Mnahitaji zaidi ya hizo kanda tu. Mungu amewaweka watu leo kuliongoza kanisa. Unajaribu kuwazia wewe ndiwe uliye peke yako kwenye kundi lile. Kusanyiko lote ni takatifu. Mungu kamwe hajawahi kushughulika jinsi hiyo. Alipaswa kuwa amejua vyema kuliko hivyo. Naye akasema, vema, kusanyiko lote ni takatifu. Unajaribu kujifanya kama tungalilisema siku hizi, maneno ya mtaani, changarawe pekee ufukoni. Naye Musa alijua ya kwamba Mungu alikuwa amemtuma huko chini kwa ajili ya jambo hilo. Mungu anao watu waliojazwa na Roho Mtakatifu wa kumwongoza bibi harusi wake, kuwaongoza kwenye Bwana asema hivi, nabii mjumbe. Kwani ujumbe na mjumbe ni kitu kimoja. Hiyo ndiyo njia ya Mungu isiyobadilika kamwe kwa ajili ya siku hii na daima, kwa sababu walisikiliza kosa fulani. Wakati Musa aliyethibitishwa na Mungu na kiongozi wa kuwaonyesha njia ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, nao walikuwa wamekuja umbali huo vema, lakini basi wasingeendelea pamoja naye. Sasa waaminio wanaweza kuona jambo hilo, bali wasioamini hawawezi kuliona hilo. Limethibitishwa. Sio tu kwamba wewe ulichaguliwa kuupokea ufunuo huu mkuu wa wakati wa mwisho wa siku hii, bali Mungu kwa njia ya chakula chake kilichohifadhiwa cha kanda hunena katikati ya mistari na bibi harusi wake kipenzi. Ndipo endapo wewe ni mwana wa Mungu ama binti ya Mungu, ulikuwa ndani ya Mungu wakati wote. Lakini yeye alijua utapandwa kwenye tuta gani na katika wakati gani. Kwa hiyo sasa umefanywa kiumbe, mwana wa Mungu, mwana ama binti ya Mungu aliyedhihirishwa, upate kukabiliana na changamoto ya wakati huu, Kumthibitisha Mungu wa kweli na aliye hai wa wakati huu, ujumbe unaotokea katika wakati huu. Hiyo ni kweli. Ulikuwapo pale kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni barua ya mahaba iliyoje ya katikati ya mistari kwa bibi harusi wake. Utukufu! Sio tu kwamba yeye alitujua na kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, bali hapa yeye anatuambia kwamba alituchagua sisi tuwe wana na binti zake waliodhihirishwa wa siku hii. Alituweka hapa duniani leo juu ya watakatifu wengine wote tangu mwanzo, kwa maana alijua sisi tungekabiliana na changamoto ya wakati huu, kumthibitisha Mungu wa kweli na aliye hai wa wakati huu, ujumbe unaotokea katika wakati huu. Sisi tulikuwa ndani ya Mungu, jeni, neno, sifa tangu mwanzo, lakini sasa tunaketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, tukishiriki pamoja naye kwa neno lake, kupitia neno lake, kwa kuwa sisi ni neno lake, nalo linazilisha nafsi zetu. Hatuwezi na hatutaingiza kitu chochote maishani mwetu ila neno la Mungu lisilogoshiwa. Tunatambua na kuamini kuwa ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya siku hii. Tungependa muungane nasi Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, tunapoisikia sauti pekee, sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda, unayoweza kusema amina kwayo kwa kila neno unalosikia. Ndugu Joseph Branham. Ujumbe: matukio ya sasa yanadhihirishwa na unabii. 65-1206. Maandiko ya kusoma kabla ya kusikiliza ujumbe. Mwanzo sura 22 yote. Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15. Zaburi sura ya 16 mstari wa 10. Zaburi sura 22 mstari wa kwanza. Zaburi sura 22 mstari wa 10. Zaburi sura 22 mstari wa 7 hadi wa 8. Zaburi sura 35 mstari wa 11. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 35 mstari wa 7. Isaya sura ya 50 mstari wa 6. Isaya sura ya 53 mstari wa 9. Isaya sura ya 53 mstari wa 12. Isaya sura ya 40 mstari wa 3. Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Zekaria sura ya 11 mstari wa 12. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Zekaria sura ya 14 mstari wa 7. Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 19. Luka sura ya 17 mstari wa 22 hadi wa 30. Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 27. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 21. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7.